Wakati lugha ya Kiswahili ikizidi kuchanja mbuga duniani, hapa nchini ambako ndiko lugha hiyo adhimu inaelezwa kuzungumzwa kwa ufasaha kila uchwao, tunashuhudia kuongezeka kwa misamiati, maneno mapya na hata baadhi ya maneno kupachikwa maana zaidi ya moja. Hii leo hebu tuliangazie neno chawa ambalo limekuwa likitumiwa sana na mashabiki wa wasanii wa fani mbalimbali hapa nchini. Huyu hapa Milka Andrew na vijambo vya neno hilo chawa.
Haiwezekani. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Chawa ni mdudu tuliyemzoea huishi katika mazingira ya mwili wa binadamu asiyependa usafi. Lakini wajuzi wa mambo wanalitumia neno hili vinginevyo. Je, ni nini kipo nyuma ya chawa?
Nahisi chawa kama ni mpambe fulani hivi wa mtu ambaye mtu ana kipato kikubwa kuliko yule ambaye anakuwa chawa wake.
Ni mtu ambaye anakaa karibu na mtu mwenye uwezo au mwenye pesa kwa ajili ya kupata aidha pesa au sapoti fulani ili naye aweze kuendelea kimaisha.
Lakini je, jamii inamchukuliaje mtu mwenye tabia za chawa?
Fresh tu kama unapata kipato, afu unakuta machawa wengi ndo wanakuwa wajanja kuliko mabosi. Maana hata kama bosi anataka kutafuta gari kali, hawezi kwenda kwa madalali huko, atatuma chawa wake, bana nitafutie gari fulani.
Watu wanavyomchukulia yani kwamba da huyu jamaa anakuwa kwa nini asifanye mambo mengine? Umeona? Kwa hiyo unaweza kushangaa labda akasema ngoja niache huo uchawa. Alafu dakika za mwisho akaja upande mwingine akapotea yani hata kimaisha.
Utakuwa unamfanyia mtu mwenye cheo au mwenye pesa kitu fulani ili kwamba akupe awards fulani, pesa au akuridhishe kwa kitu fulani wewe unachokitaka.
Na huu ni wito kutoka kwa wanajamii.
Lazima ujitegemee, ufanye kazi, usimtegemee mtu. Hauwezi kizungu tunaita ku leech off. Hauwezi ukawa unategemea kila siku, unamtegemea mtu tu, haufanyi kazi nini. Actually sio vizuri.
Mtu mwenye tabia hizo ni kwamba tabia hizo sio nzuri, maana inatakiwa mtu ufanye kazi ili ujipatie kipato.
Lakini nini maana halisi ya neno chawa? Musa Kaoneka ni mchunguzi lugha mwandamizi, Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA.
Maana ya msingi ya neno chawa ni mdudu ambaye aghalabu hukaa kichwani kwa binadamu ama hata wanyama wengine, na kazi yake ni kufunga damu. Chawa anaweza kukaa kwenye nywele kichwani ama kwenye nguo. Kuna chawa wale wa nguo ambao wanatofautiana rangi na wale wa kichwani. Wa kichwani wanakuwa weusi, lakini wa kwenye nguo wanakuwa na rangi ya siwezi kusema weupe au rangi ya maziwa, lakini rangi yao haikung'aa sana, haiko kwenye weupe. Sasa hiyo ndio maana halisi ya chawa kwa maana ya mdudu. Ama kwa sasa hawa wanaoita watu chawa kwamba chawa wa mtu fulani, wanachukua maana katika lugha kuna maana halisi ikanasibishwa na maana nyingine ambazo huwa zinakuwa zinatafsiriwa katika jamii ama katika jambo fulani.
Kumbe kuwa chawa kuna watu wanapata faida na wengine wanapata hasara. Yote kwa yote ni kutafuta mkate wa kila siku. Mimi ni Milka Andrew.